Ya Jumanne, ambaye alikuwa ni mwigizaji kutokea pale kiwanda cha Bongo Movies. Amefanya kazi nyingi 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 sana, na nakumbuka nilikuletea story hapa ya kwamba Freddy alikutwa na umauti siku ya Jumamosi, ambapo mazishi yake yamefanyika rasmi siku ya jana. Aliagwa pale Leaders Club, lakini pia alifikishwa kwenye makazi yake ya milele kwenye makaburi ya Kinondoni na alizikwa pale ndugu yetu Freddy. Lakini bwana Freddy kabla hajaenda kupelekwa kwenye nyumba yake ya milele, wakati wako pale Leaders, unajua kuna viongozi walijitokeza wengi, walijitokeza wasanii wengi kutokea industry ya mziki, kutokea industry ya Bongo Movie, kwenye industry tofauti tofauti. Kiufupi walijitokeza watu wengi sana, mashabiki zake, familia, kiufupi watu wengi walijitokeza. Na moja kati ya kitu ambacho pia kime make headlines sana kutokea pale kwenye msiba wa mpendwa wetu Freddy Kiruswa ni baada ya ile speech ambayo aliitoa Irene Uwoya, kwa sababu series yao ya mwisho ambao walikuwa wanaifanya kwa pamoja, walikuwa wakiifanya kama watu ni wapenzi, na Irene Uwoya ameguswa sana kwa sababu pia ameeleza kwamba Freddy yeye alikuwa anamfahamu kabla hata watu wengi hatujamfahamu yeye. Freddy alikuwa amesoma na mdogo wake na Irene Uwoya ambaye anamfuatia, lakini pia baadaye walikuja wakawa wanafanya kazi pamoja mpaka pale umauti ulipomkuta. So kwenye ile speech ambayo Irene alitoa pamoja na kuwahamasisha watu kuendelea kuomba Mungu, unajua tusijisahau, lakini kitu ambacho Irene pia alikisema ni kwamba mimi nimeamua kumrudia Mungu, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kama najifanyisha, wanahisi kama natafuta trend, wanahisi kama simaanishi, lakini kitu ambacho mimi naweza kusema ni kwamba namaanisha hiki ambacho nakifanya. So huo ulikuwa ni ujumbe, yani kwenye kufikisha zile taarifa kwa watu like kwamba tumuombe Mungu na nini tusijisahau, lakini pia dada naye aliamua kuweka linki yake pale kwamba comments zenu anaziona jinsi ambavyo mnasema yeye hamaanishi kwamba anamtumikia Mungu kiukweli ukweli kabisa ile kutoka moyoni. Lakini all in all, may his soul rest in paradise Freddy Kiruswa. Tutaendelea kuenjoy na kufurahikia maisha yako, tutaendelea kucelebrate kwa kuangalia kazi zako na kukumbuka yale mema na mazuri ambayo uliyafanya. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wale warefu kwenda chini wawe mbele, warefu kwenda chini wawe mbele, na warefu kwenda juu wawe nyuma pale. Asante. Garabi, Garabi, naomba hiyo mic umpatie dada yetu Irene. Irene Uwoya, karibu tafadhali, karibu. Sogea mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Mbali na Freddy kuwa mwigizaji mwenzangu, Freddy amesoma na mdogo wangu kabisa aliyefuatana na mimi. Nimefanya kazi na Freddy muda mrefu sana, na hii kazi ya mwisho tumefanya wote ya Mizani ya Mapenzi. Tumeongea vitu vingi sana, na mara mwisho Freddy alivyoumwa nilikuwa naongea naye almost karibia kila siku. Inauma sana, lakini kwenye Biblia tunaambiwa kwenye kitabu cha Ayubu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani si nyingi, naye hujaa mateso. Nataka niseme neno moja tu. Nimekuwa nikiongea sana kuhusu kumtumikia Mungu, lakini kuna baadhi ya watu wanahisi kama nafanya maigizo au I'm not serious. Lakini nataka niwaambie kitu. Tusali, tusali sana sana. Hapa tunapita tu. Tusithamini sana vitu vya duniani kuliko Mungu. Tusithamini pesa. Pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu kwenye maisha.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.